How are you?
Safi, za kwako.
Safi, naona mrembo umekaa umetulia, unasubiri usafiri hapa.
Yaani kuna mahali naenda lakini sasa nimefika hapa sielewi nipite huku ama vipi. Yaani inanichanganya kidogo.
Ndio shida kutembea kwa miguu. Tusifanye mambo mengi. Mimi naitwa mzee wa bandari.
Hmm?
Ya, mambo yangu yako super. Niko vizuri sana.
Okay.
Ndio kijana peke yake hii mitaa ya Goba nzima ina pesa nyingi. Umeona eh?
Aisee, hongera sana.
Asante sana sana. Au msikia yule Fisa, PDG Fisa?
Hongera sana. Kama namsikia sikia.
Basi mimi nimetatua matatizo ya mabinti wengi mno. Wewe sio kutembea kwa miguu bwana, mshepu, unatembea kwa mguu rafiki yangu.
Kumbe ndo wewe sasa.
Ndio mimi hapa.
Okay.
Sasa chapu na haraka.
Mm.
Naelekea bandarini hivi na gari zangu ziko hapo.
Okay.
Ya, nataka nikafanya utaratibu na gari zangu 15 nataka nizitoe pale. Sasa wewe inabidi kupatia na gari moja, hali ya new model, hali iliyosimama, matako ya chura.
Moja. We. Serious unanipa mimi gari?
Nina magari mengi, Fisa 1, Fisa 2, Fisa 3.
Hey, kweli.
Yapo kama 15 na yote na majina yangu. Na tusiende mbali hisi. Yaani hata hivyo una bahati sana pia kukutana na mimi, kuzungumza na mimi hapa.
Sana kwa kweli namshukuru Mungu.
Sasa cha msingi wewe naamini hutakosa hela. Inatakiwa utoe bima. Bima tu. Mimi gari nitakupatia kila kitu. Wewe unabidi utoe bima tu, hela ya bima kama 150,000 hivi.
Sasa kaka nikupe hela mimi nitakuamini vipi wewe?
Sasa uniamini vipi mimi mzee wa bandari mwenyewe?
Kwa kweli kwa kunipa gari nakuamini, lakini mimi kutoa hela nikupe wewe bila uthibitisho wowote bila chochote kwa kweli hapana.
Du, na sio mimi nahitaji pesa yako. Hiyo pesa wewe nikulipia tu bima pale. Ili gari inapokuja hapa napiga vijana kuletea gari isiyo na longolongo.
Ah, kaka mimi kwa kweli sikuamini kwenye hela.
Nimewasaidia mabinti wengi. Ngoja nipigie, kuna binti moja yuko hapo pia. Nimempa gari mbili juzi. Labda nimuite hapa kuthibitishie.
Muite. Yaani akija hapa mimi nakupa kabisa hiyo 150,000 ni kitu gani?
Mimi ni noma, sio mimi, sio hiyo 150,000 sio kwangu mimi.
Mimi nina hela nyingi sana.
Nataka tu nikusaidie.
Unashangaa. Pochi imejaa hela hii.
Nataka tu nikusaidie hapa. Jackie White. Unaongea na bosi wako hapa, mzee wa bandari hapa. Kwa ufanye utaratibu je haraka, kuna binti nataka nimsaidie. Mrembo sana, kwa nimevutiwa tu kumsaidia. Hapa junction hapa napojenga ghorofa hapa upande wa kushoto, njoo hapa. Ya. Mimi watu kama sisi wana.
Ngoja aje.
Yaani hiyo isikupe shida.
Bosi.
Okay, hey Jackie, mambo vipi?
Hai. Poa bosi.
I see.
Mambo Jackie.
Poa mambo, sikuwa mbali, nilikuwa hapo tu jirani. Kwa hiyo ndo maana nimefika faster.
Okay. Sasa huyu ni mmoja kati ya mabinti mwenye kuwasaidia. Ana gari hizo mbili. Moja nimetoka kumpatia juzi tu hapa.
Huyu Jackie huyu.
Ndiyo mimi na gari mbili.
Huyu hapa huyu.
Wewe una gari mbili Jackie wewe.
Ndiyo.
Mwambie sifa zangu.
Ha!
Huyu unamwona huyu?
Jackie, kwanza usiendelee kuongea. Mimi nakujua vizuri vizuri vizuri. Wewe kwenu si nyumba ya makuti pale kwa kina Recho pale. Wewe si mnakaa kwenye nyumba ya makuti tena nyumba yenyewe haina hata mlango Jackie wewe. Gari umezitoa wapi? Jamani. Ha! Haki ya Mungu. Yaani nyie watu wawili nyie mmenishinda tabia. Ha! Hivi hamna kazi za kufanya mjini wewe Jackie wewe? Si bora wewe unafunga hata karanga unauza kwenu pale za 100 100 wewe. Kuliko kuwa tapeli wa kike kiasi hicho. Hey, bora nirudi nilikotoka.
Chongo umeingia maji leo.
Ah, kweli nyie wazee wa bandari.
Mimi mzee wa bandari kweli leo Jackie. Wewe Jackie, wewe sio huyu Jackie unayemjua mimi.
No, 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 no.
Wewe mimi mzee wa bandari mimi. Uje uchukue hali ya baadaye. Ya bandari. Bandari ime.
White lies paralyzed.